Makonzele Phineas Chato, mjasiriamali.
Sawa, tuanze na wewe Makonzere. Hebu tuambie sasa, ni mwaka mmoja umepita tokea aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli kufariki, hivi sasa ni hayati. Kibiashara, mabadiliko unayaona katika upande gani kwako?
Kibiashara upande wa Chato imedorora baada ya kuwa marehemu yuko Chato hapa. Alipokuwa hai biashara ilikuwa imechangamka, magesi walikuwa wanafanya biashara, wauza mchele, wauza samaki, hali ilikuwa nzuri. Lakini baada ya msiba wake kutokea, kufariki yeye, biashara imedorora. Pia walikuwepo mafundi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali hapa Chato, vijana wengi walikuwa hapa Chato wakiemea kwa mantilie, wanawalipa hela keshi. Lakini baada ya kuwa miradi imedorora, yani miradi ipo lakini ule ufanisi kwamba mafundi wanipo kwa wakati, mafundi wengi walikimbia. Kwa hiyo kwa wastani biashara imedorora kwenye maduka, kwenye magesti, na watu wengi saizi wana hamu ya kuondoka Chato. Na pia viwanja vilikuwa juu sana bei, kama mtu hana shamba anakata nani viwanja vyake, alikuwa anapata faida. Kile kiwanja mathalan kipindi yupo kiwanja kiwa 200,000, milioni 2, milioni 1. Leo kiwanja Chato ni kuanzia 500,000 kuna na kushuka chini. Kwa hiyo kwa wastani uchumi wa Chato umeshuka. Na samaki ili kwa mfano ilikuwa la 10,000, leo sasa na samaki wa kawaida Chato ni shilingi 3,000, 5,000. Kwa hiyo kwa wastani Chato biashara imedorora. Leo watu wamesikia kwamba kuna ugeni unakuja ya kumbukumbu ya marehemu, angalau bidhaa imepanda kidogo, magesi angalau watu wanapata wateja, na pia samaki angalau nani kiwango kimepanda juu kidogo. Kwa hiyo kwa wastani uchumi wa Chato umedorora.
Kwa upande wako mama, wewe unafanya biashara ya hoteli ama kuuza chakula, vipi wewe?
Kwa kweli kwa upande wa biashara ya chakula imekuwa ni kazi ngumu sana. Tunapika kuanzia kilo 5, tunashinda nazo, tunalala nazo, biashara haziendi. Unapika chapati labda kilo 3, zinashinda, zinalala. Kwa wastani biashara sio nzuri kabisa. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Magufuli alivyokuwepo, kipindi kama hiki ilikuwa ni amsha amsha, hamna kulala, ni kupishana pishana. Lakini mpaka sasa hivi kweli tuna hali ngumu sana.
Mimi nafanya biashara ya dagaa, mchele, nyanya, mahindi, udaga. Kipindi cha nyuma mchele ulikuwa bei nafuu 1400. Yaani sisi tunanunua 1200. Tunauza 1600. Lakini kwa sasa biashara imeshuka, lakini imeshuka, imepanda zaidi. Pia kwa siku ulikuwa unaweza kuuza hata 60,000, 70,000. Sasa hivi unaweza ukauza hata 30,000 kwa sababu wanunuzi wamekuwa wachache. Kipindi kile mheshimiwa yupo, sisi maeneo yetu nyumba ya vijana tulikuwa tunapata maafisa usalama wengi kule, basi wanaweza kutuchangia mchele kilo 20 kwa siku moja, dagaa visado, unaweza kuchukua dumu, wakachukua hata dumu 3 zilizo kavu. Lakini sasa hivi unaweza ukauza mifuko ya 500 500 hata 400 tangu asubuhi. Unauza shilingi 2000 mifuko 500 500. Kwa hiyo kwa kweli biashara imekuwa ngumu, ngumu sana sana sana, na vitu tena vimezidi kuwa bei kubwa, lakini biashara haiendi. Kwa hiyo tumeshuka sana kina mama. Hata mikopo tunapopewa, tunapewa mikopo tunaweka kwenye biashara haiendi. Haya, urejeshaji unakuwa mgumu, mzunguko umekuwa mgumu sana. Kwa wastani mzunguko umekuwa mgumu sana kwa sisi kina mama wajasiriamali wadogo wadogo. Fungu la nyanya tulikuwa tunauza 1000 kwa 500. Sasa hivi tunauza 200 fungu kwa 100. Kwa hiyo tumepata shida sana, hasa kwenye pesa ambazo walikuwa sisi tunapewa kina mama wajasiriamali, ili tuweze kurejesha. Unabakiza kiasi, unazungushia, unarudisha, na wengine waweze kupewa. Imetukosti sasa, tunashindwa hadi kurejesha. Tunavuka tarehe ambayo unatakiwa urejeshe inavuka kulingana na kipato kimeshuka.
Kabla yeye kuingia madarakani 2014 tuseme.
Alipokuwa bado hajaingia madarakani
Hali ilikuwaje?
ilikuwa wastani tu, lakini wastani tuna kiasi, lakini alipoingia yeye kwa kweli tulichangamka kina mama, hata afya zetu zilibadilika, kwa sababu unapopata mahitaji mazuri ni lazima uchangamke. Lakini sasa hivi hata ukitembea katika makundi ya kina mama wajasiriamali utakuta wengi hawana ule uchangamfu kama alipokuwa Rais Magufuli yupo. Kwa kweli sio siri, hata nyie mkitembea mtaona hali ya biashara sokoni ilivyo. Wakina mama wametulia, unaweza ukauza fungu zako 3 4, dumu za nyanya unakuta zimejaa watu, pesa imekuwa ngumu.
Umeniambia pia wewe ni mwenyekiti wa hapa. Ni kitu gani ambacho unafikiri, kwa sababu naweza kusema kwamba hayati Rais Magufuli alitengeneza njia haswa katika mfumo huu wa biashara kuwa mzuri. Ni kitu gani ambacho mnafikiri kimeshindwa kwenda sawa sawa mpaka mnasema kwamba biashara imeshuka chini?
Kitu cha kwanza, Chato tunategemea ziwa. Ziwa wavuvi kipindi yupo madarakani, kwa wastani watumishi wengi walikuwa Chato wengi sana. Kwa hiyo wakiwa wakienda nani sokoni kuemea vitu mbalimbali, walikuwa wanatoa hela nzuri kutokana na bei iliyopo sokoni. Lakini kitu cha pili nachoshukuru nani mheshimiwa, miundombinu aliyoweka Chato. Cha kwanza kuna form 5 7 wilaya ya Chato, pia kuna hospitali ya rufaa Chato. Hiyo miradi yote ikiisha, Chato itainuka kiuchumi kwa sababu inakusanya watu wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana Magufuli, miradi aliyoleta Chato ikiisha, Chato itabaki kuwa nzuri na jina litaendelea la Magufuli vizuri sana. Nashukuru.
Hebu tuambie mama, mnahitaji kuhamasishwa kiasi gani ili biashara irejee pale wakati ambapo Magufuli alikuwepo?
Yaani kipindi Mheshimiwa Magufuli alivyokuwepo, kuna wageni wengi ambao wanaingia na kutoka, kuna wafanyabiashara waliokuwa wanaingia na kutoka, na sasa hivi hao wageni hatuwaoni tena, na bado biashara imekuwa ngumu kwa sababu tunafanya biashara sisi wenyewe na tunajiuzia sisi wenyewe. Kwa hiyo mzunguko wa hela unakuwa ni mgumu. Kumbe tulikuwa tunahitaji wageni waruhusiwe wao wanakuja tu kama walivyokuwa wamezoea kuja kama kipindi cha nyuma, na kuchukua mizigo, bidhaa zinaenda na kuingia, hivyo mzunguko kidogo unakuwepo wa biashara.
Mama tuambie Anastasia, ni kitu gani ambacho unafikiri sasa kinaweza kufanyika licha kwamba Magufuli hayupo tena, lakini mzunguko wa biashara ukarejea kama wakati akiwepo madarakani?
Labda sisi tunaomba tu Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu aendelee tu naye anapata basi angalau ziara ya kututembelea kama rais wetu alivyokuwa akitutembelea. Maana anapokuja rais anakuja na watu wengi, wageni ni wengi, kwa hiyo tunapata mauzo mazuri. Sasa hivi hata wapangaji waliokuwa humu wengi wamehamia humu, watu wananunua viwanja humu ili wawekeze, wajenge, waishi, wameacha kwa sababu Chato wengi inajengwa na wengi wageni. Lakini saa hizi kwa kweli wageni wamekata na mambo nani, wengi wanauza maviwanja wanaondoka, kwa sababu walijua wageni wakija mimi nitapangisha nyumba yangu, nitapata pesa. Magesti walikuwa wanaendelea kujenga kujenga kujenga, wanauza. Sasa wengi tunamwomba tu, mimi ninachoomba rais wetu ajitahidi tu anapopata fursa basi angalau basi awe anakuja anatutembelea. Akija yeye najua watakuja tu, watakuja wengi. Rais amekuja tayari, tutauza samaki, wananunua, wanapoondoka dagaa zangu mimi madumu nitauza, wanaenda nazo wengine Dar es Salaam, wengine wapi. Tunaomba tu jitahidi tuna sisi, anatuliwaza liwaza basi, anakuja ni mama yetu, tunampenda, tunampenda na sisi tunaomba tu anapokuja sasa ajitahidi tu pata ka nafasi, anakimbia basi Chato yetu na sisi tukae, anatukumbuka, tuchangamke tu, tuwe tunafurahi kama alivyokuwa yule. Unaweza kusema labda tunachukia, sisi hatuchukii, tunaomba tu support na sisi tuwe tunauza. Kwa sababu kipindi kile kwa kweli alikuwa analeta watu wengi, watu wanauza vitu vinaenda kwa kasi, unafuata mzigo, unapata pesa ya kurejesha. Sasa hivi taratibu, ili watu vumilie, tunaenda hivyo kidogo Kidogo kulingana na hali iliyopo. Tulizubaa sana kwa kweli, ila tunashukuru, tunaomba tu mama yetu na sisi au natukumbuka kumbuka, basi anatuletea, akija wageni watakuja, tutauza.
Mzee wangu wewe umeniambia pia ni kiongozi wa hapa. Ushauri gani ambao unaotoa kwa watu wa hapa Chato sasa, badala ya kutegemea tu wageni ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuongeza ule mzunguko wa fedha, unashauri kitu gani kingine kiweze kufanyika kwa watu wa Chato ili sasa ule mzunguko wa fedha ambao ulikuwa ukiuzungumzia wakati wa Rais Magufuli uweze kurejea?
Kwa jamii ya Chato, kwanza tufanye kazi. Cha kwanza ni hicho, na cha pili hususan upande wa miradi, yani Chato kwamba ni sehemu imejitenga kidogo, yani kwamba vijiji nani haina vijiji vingi kama nani Katoro na Buseresere. Chato cha kwanza kabisa labda tupate Burigi iliyoko hapo. Burigi inaweza ikaleta watu wengi Chato.
Unamaanisha Burigi
Maana yake kuna airport ndio Burigi ndio airport. Na cha pili kuna miradi ambayo marehemu aliiacha. Kuna chuo cha IMF, kuna chuo kikuu. Tumeona mama anajitahidi, miradi imeanza kujengwa Chato. Mfano Kasagara pale chuo kimeanza. Kwa hiyo hiyo miradi yote ikiisha kwa wakati, jamii ya Chato hata kama hatupati wageni, lakini miradi yote ikiboreshwa kwamba ikamalizika, maana yake Chato mzunguko wa biashara utakuwepo zaidi. Na pia wafanyabiashara wa Chato angalau waende mbali zaidi, kwa sababu Chato wafanyabiashara waliopo ni kama wawili watatu, lakini wakienda masoko ya wakienda Dar es Salaam wakiweka oda, haya wakienda Dubai, yani kwamba likiwepo soko la jumla Chato hapa. Kwa mfano sasa hivi wafanyabiashara wengi nani wa Chato wategemea Buseresere, lakini Chato wafanyabiashara wakiwa na wamoja wote hapa Chato, kwamba soko liwe Chato hapa, kwamba mtu anatoka Bukoba anashukia Chato, lakini mtu wa Bukoba sasa anapitiza Chato anaenda kumia Buseresere, maana yake Chato itadumaa. Lakini kama tukipata wafanyabiashara wakaungana, mfano kuna bandari ya Nyamirembe, Mama Samia tunamuomba hiyo bandari haimalizie hapo, uchumi wa Chato utakuwa zaidi, maana mtu wa Rwanda hatakuja Nyamirembe, lakini atalala Chato, kwa sababu Chato kuna mahoteli makubwa na ni mazuri zaidi. Uwekezaji uliopo Chato ni mzuri, lakini ule mzunguko wa biashara unakuwa ni mdogo. Lakini bahati nzuri marehemu ameacha airport Chato, inaweza ikasababisha biashara ya Chato ikakua zaidi kutokana na wafanyabiashara hapo wakiorganize kwamba mizigo sasa soko kuu la Burigi Chato liwe Chato hapa, inawezekana. Lakini tukilalamika zaidi bila kuweka mipango madhubuti, Chato itakuwa ni kisiwa. Lakini hata kama nani rais hakija leo na kesho wageni wanaenda, maana yake uchumi utazidi kushuka. Lakini kama miundombinu ikiwepo kwamba kuhamasisha watu waje Chato, inakuwa ni rahisi, kwa sababu kuna Uganda, haya kuna Rwanda hapo, na ni kitovu bahati nzuri kabisa kama Chato Airport iko Chato, uwanja mkubwa zaidi, maana yake ni utega uchumi mmoja wapo, maana yake ni fursa ya wafanyabiashara kutumia uwanja wa ndege Chato.